Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 24. Ilipoishia jana. Alikuwa na mabomu ya kila aina ya kutengeneza mwenyewe na mengine ya kawaida ya viazi. Pia alikuwa na pesa nyingi za Msumbiji, za Tanzania na dola. Nilijiuliza pesa zile nyingi amezitoa wapi? Babu, silaha hizi zote umezitoa wapi? Nimezitoa kwenye kambi za waasi. Kila nilipovamia niliteka silaha, mabomu na pesa nilizozikuta ambazo zote nilizihifadhi hapa. Kwa kweli babu alikuwa amekamilika, alikuwa na kila kitu. Kutokana na umri kuna mambo yalipungua kwake, kubeba vitu vizito, kukimbia au kutembea kwa mwendo mrefu kwa miguu alikuwa hawezi. Baada ya kuhakikisha nipo vizuri, tulianza kwenda Angoche ambako kulikuwa na kambi ya waasi ambayo walikuwa wakifanya tukio wanakimbilia baharini. Tulivamia pale saa 4 usiku. Baada ya kuteremka, babu alinielekeza nikae wapi na bunduki yangu na kunieleza yeye anakwenda kwa kurupua, wakitoka nisiache hata mmoja. Baada ya kuiweka vizuri bunduki yangu na kuilaza mkanda pajani, nilisubiri kwa kufuata maelekezo. Baada ya dakika kama 5 niliona askari wa waasi wakikurupuka. Sikujua babu wamefanya nini. Nilisikia wakipiga kelele kuwa bomu bomu. Walitokea mlango wa mbele bila kujua ule ulikuwa mtego. Hukuwepo malaika. Nilimwaga njugu, yani risasi, mtoto wa kike kama sina akili nzuri, huku nikilia kwa uchungu nikikumbuka familia yangu na ya babu. Baada ya muda nilisikia mlipuko na kambi yote kuteketea kwa moto. Babu alikuja mbio na kuniambia, tuondoke mjukuu wangu. Bila kuongeza neno nilimfuata hadi kwenye pikipiki yetu nyambizi ya nchi kavu na kurudi nyumbani. Moyo wangu ulijaa furaha kuwa baadhi ya waasi. Babu alikuwa anajua kutembea na pikipiki, utafikiri anatembea kwenye lami. Tulipofika nyumbani, babu alinisifia kwa kufuata maelekezo yake vizuri. Binti, kweli umekuiva. Sikutegemea kuifanya kazi kwa uwezo mkubwa. Babu, huu mwanzo na kuhakikishia tutawamaliza waasi wote. Si rahisi kuwamaliza, wapo wengi. Wengine wanajificha kwenye nchi ambazo si waaminifu, ambazo wakizidiwa hukimbilia huko ambako huwapa hifadhi. Tangu siku ile tukawa tunahama kutoka kambi moja kwenda nyingine ambako tulisafisha kwa mabomu na kuzichoma moto. Siku moja tulikwenda eneo la Rebeau. Kwa kweli tangu niingie katika kulipa kisasi tulikutana na upinzani mzito. Siku ile nilipiga risasi mpaka nikasikia bunduki ikinuka baruti. Bahati mbaya babu alipigwa risasi ya kifuani. Niliwahi kummaliza adui kwa kumrushia kisu cha shingo aliyetaka kummaliza babu aliyekuwa ameanguka chini. Tuliporudi nilimpatia huduma ya kwanza kwa kutoa risasi ambayo niliitoa vizuri na kumwacha apumzike. Tangu siku ile hali ya babu haikutengamaa tena, pamoja na kutumia dawa za kila aina, bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sikuchoka, niliendelea kumpambania usiku na mchana kuhakikisha hali yake inaimarika. Juhudi zote ilikuwa kama kubeba maji kwenye gunia. Hakukuwa na mabadiliko yoyote. Siku moja majira saa 2 usiku, baada ya kumpatia babu uji, kwa vile toka ajeruhiwe chakula kigumu alikuwa hawezi kula, aliniita jina langu. Princess, mjukuu wangu kipenzi, aliniita huku akijitahidi kukaa vizuri. Abe babu yangu kipenzi, najua unahangaika sana kuokoa uhai wangu. Nataka nikueleze kitu ambacho hukijui. Maisha ya mwanadamu yameshikiliwa na vitu viwili. Moja, jitihada, na pili ni kudra ya Mungu. Unamaanisha nini babu? Nilimsikia lakini sikumwelewa. Najua unahangaikia kuokoa maisha yangu, lakini hali niliyokuwa nayo siamini kama jua la kesho nitaliona. Ninachokuhusia katika kisasi chako, tumia sana akili kuliko nguvu, na kuhakikishia waasi wengi hutumia akili kidogo za kupigana bila kujua uwezo wa adui yake. Kama nitakufa siku yoyote, basi hakikisha unatimiza dhamira yako kwa akili zaidi. Itia akilini hii kuwa unaweza kuwapunguza waasi, lakini huwezi Kuwamaliza ukiwa peke yako. Najua babu, sitarudi nyuma, labda nife mimi, lakini babu, bado una uwezo wa kuishi na pambana, dawa itapatikana tu. Umetumia jitihada nyingi kuokoa maisha yangu, lakini kudra ya Mungu ndio yenye maamuzi. Babu, bado sijakuelewa ni maamuzi gani? Kudra ya Mungu ina nguvu, ndio yenye maamuzi ambayo hayapingwi na kitu chochote. Ni kweli, lakini sijajua unamaanisha nini. Mwanangu, kila mwanadamu ana muda wake wa kuishi duniani na muda wake ukifika lazima atengane nayo. Hivyo muda wangu wa kutimiza ahadi ya Mungu kwa mwanadamu umefika. Ahadi gani babu? Siwezi kuendelea kuishi. Najua na kuacha kwenye wakati mgumu, lakini nina furaha kwa vile sijakunyima kitu. Umekuwa mwanafunzi mzuri ambaye nimepita hata mimi mwalimu wako. Babu, usiseme hivyo, bado una nafasi ya kuendelea kuishi. Sijakata tamaa, nitahakikisha narudisha afya yako. Mjukuu wangu, ukweli ni huo, lazima ukubali, kwa vile kifo ni njia ya viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu, nami ni haki yangu. Babu, niamini, bado napigania uhai wako. Jitihada zimefika mwisho, sasa ni kudra ya Mungu, na kuomba baada ya kifo changu endelea kupambana mpaka tone la mwisho la damu yako. Najua kazi ya kambi ya Namapa ambayo barabara yake inakatiza kwenye mto Lorio ni ngumu sana. Huende kawa mwisho wako au wao. Ukiwawahi uwamalize, wakikuwahi wakumalize. Hakikisha unaanza kwa kuangamiza kwa sumu ya kwenye maji hawa na kuhakikishia utawapunguza kwa kiasi kikubwa. Hizi kambi ndogo utaweza hata peke yako. Na kutakia mapambano mema, na hakika Mungu atakusimamia na utawashinda mashetani wale. Na Babu hakumaliza kuongea, alianza kukohoa ghafla mfululizo. Nilinyanyuka haraka na kwenda kumchukulia dawa ya kutuliza kifua. Baada ya kuitengeneza haraka haraka, niliiweka kwenye kikombe na kurudi nayo ili nimnyweshe. Nilipofika nilimkuta ametulia, kuonesha kikohozi kimetulia. Nilijifikiria nimwache au nimweke vizuri kutokana na kulala vibaya. Nilimshika kichwa ili nimlaze vizuri, lakini nilishtuka kuona uji niliomnywesha ukitoka puani na mdomoni. Nilimfuata, lakini kulegea kwake kulinishtua. Nilipomwangalia vizuri, niligundua hayuko kwenye hali ya kawaida. Babu alikuwa amelegea sana. Ile hali ilinishtua. Nilipoangalia pumzi zake kwa kuweka kidole puani, niligundua zilikuwa hazitoki. Mapigo ya moyo nayo yalikuwa yamesimama. Pamoja na babu kunikataza kulia baada ya kufa, lakini nilishindwa. Nilijikuta nikiangua kilio cha maumivu ya kuzidi kupoteza watu wangu muhimu maishani. Japokuwa nilitaarifiwa mapema kujiandaa kwa lolote litakalotokea, lakini maumivu ya kumpoteza mtu hata akiwa muhimu yalikuwa hayavumiliki. Nilikumbuka tena kauli ya babu kuwa, binti yangu, kuondokewa na mtu muhimu katika maisha inaumiza sana, lakini siku nikifa, naomba usilie, nizike, utakuwa umefanya jambo la muhimu. Tena nikifa hata usiku wa manane, naomba unaweza kuifuatilia hadithi hii kwenye tovuti ya Mwananchi au Mwananchi Digital katika YouTube. Hadithi hii imetungwa na Ali Mbeto na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.